Katika maeneo ambayo nimepita, baadhi ya maeneo nimeambiwa kuna wananchi ambao siku hizi anakwenda kutafuta vyeti. Sijajua kama tatizo hili liko Malangali. Wanakwenda kutafuta vyeti sehemu mbalimbali ili waonekane aidha ni wazee ama hawana uwezo ama ni wadhaifu, ili wasifanye shughuli za maendeleo. Sijajua, je, tatizo hili Malangali lipo halipo? Lipo halipo? Wanasema halipo, lipo. Mimi naomba nitoe rai. Kama lipo, mtu yoyote anasingizia kutafuta vyeti ambavyo ni vya kugushi, itamgharimu. Anatakiwa asome sheria inayosema kugushi kitu na unagushi ili usifanye shughuli za maendeleo. Yaani una watoto unataka ufanye shughuli za maendeleo. Wewe mwenyewe unahitaji mahitaji, una nguvu, bado unataka usifanye shughuli za maendeleo. Nani akufanyie maendeleo? Kwa sababu tu umeamua kuto kushiriki kwa kudanganya. Hili wananchi halitatufikisha mbali. Sasa nani atafanya hizo shughuli za maendeleo kwa kijiji chetu kama wote tutasema tunaumwa kwa kusingizia? Na wengi nasikia wanakwenda kupata hivyo vyeti tena nje ya wilaya. Mimi nadhani mkurugenzi, tuna madaktari ambao ni wa wilaya, vyeti vyovyote ambavyo vimetoka nje, hawa watu basi watathminiwe pia na vyombo vyetu vya afya, tuone kama ni kweli. Isije kawa sasa mwisho wa siku kijiji wote watu ni wagonjwa, lakini wale shuchara wepa kutesha iko pa watishe unengu wani chilaso tutani chaso watu tangata sasa isa acha ichilaso awe nacho. Si kama tunaelewana? Hakuna ambaye anaweza kutuletea maendeleo, ni sisi. Hili naomba tu nilikemee kabisa kwamba halitatusaidia sana sana, litaturudisha nyuma tu. Ili alikubaliki na mkurugenzi, fanya jitihada kama linajitokeza mahali popote, hawa watu waende wakapimwe kama kweli wana shida hizo, kwa sababu kuna mahali kwengi tumeona watu wameamua kudanganya. Halikubaliki.
Kwa jina naitwa Ana Gideon Msokwa, kwamba kuna vyeti feki.
Amezidi. Haya, amezidi.
Ni kweli wapo wananchi ambao ni wanafanya maendeleo, lakini wanaenda hospitalini wanachukua vyeti feki kwa ajili ya kusingizia ugonjwa kwamba mimi ni mgonjwa, wanawapa vyeti.
Mheshimiwa Diwani,
Ni kero kubwa sana.
mtendaji wa kata.
Naishauri serikali ya kijiji kwamba hawa wanaobaini vyeti, wanaotumia vyeti vya kwamba ni wagonjwa, awe kweli ni mgonjwa, tuhakikishe kwamba ni mgonjwa. Akishakuwa mgonjwa huyo tudhibitishe kwa daktari kama ni daktari ametoa vyeti. Kuna vyeti wanavyonunua mitaani kwa waganga ambao sio madaktari kamili, wanatoa vyeti feki afu wanajiita sisi ni wagonjwa, wasifanye maendeleo.